Jacobo Jonathan. Mimi ni muuzaji wa nyama. Kwa hiyo tulikuwa tumezoea nanunua kwa bei ndogo, na hii mifuko iliyokuja mipya ni bei kubwa sana. Kama hii maana nilikuwa nimeshaiacha, nilikuwa nimeshajiandaa kwa wakati wa kuingia wakati mpya hapa, magazeti nimeshayanunua. Yapo na mifuko mingine ambayo nimepangilia kuanzia kesho, hii mifuko haitaonekana, nitatumia mifuko mipya. Hii hali kidogo ni ngumu, maana wateja ukiwafungia kwenye gazeti lazima wahitaji mfuko. Maana ukiwaambia waje na mfuko wao nao pia wanagoma kidogo, lakini inabidi wakubaliane na matokeo. Ya, lakini ni hali kidogo inakuwa ngumu, wateja ukiwaambia lazima wakatae gazeti kama lilivyo. Hii mifuko tu mipya waifanye kwa bei la punguzo, kwa maana ili tuweze kwenda na wateja wetu vizuri, ili kusiwe na ugumu yani wa kufanya kazi, kwa maana hapa kidogo itakuwa ugumu wa kufanya kazi kupitia mifuko. Mteja robo muuzie mfuko umenunua shilingi 200, 300, mfuko mkubwa umenunua kilo 10 unauza shilingi 2000, wakati umezoea unauza shilingi 200, inakuwa kidogo changamoto.
Wateja ndio hivyo wanataka bado wawekee kwenye mfuko, ndio hivyo sisi tunazidi kuwawekea, ila kesho hatujajua kama tutauza au vipi. Hatujajua kama tutauza au vipi, kwa sababu mteja akija anataka awekewe kwenye mfuko, na mfuko bei kubwa, na mimi mfuko sina. Mfuko 250, 500, 1000, 700 mfuko mmoja.
Naitwa Amina Elias Mbilinyi. Amina Elias Mbilinyi. Nafanya biashara ya mboga. Sisi wafanya biashara hizi ndogo ndogo tumeathirika kwa hii mifuko iliyokataliwa sasa hivi, kwa sababu mnunuzi anakuja bila chombo. Kwa hiyo pale utakavyosema sina mfuko, anakuambia nitabebea nini? Pili, lingine linasaidia kwa sisi wamama changamoto ya kununua chombo cha kuja nacho sokoni. Unajipanga kusema mimi ni mama naenda sokoni, inabidi niwe na kikapu cha sokoni, nalo pia linasaidia, ni vizuri zaidi. Lakini sasa ndo wanunuzi wanatupa tatizo hilo. Inabidi tuwe na mifuko midogo midogo ya kufungia biashara hizi ndogo. Na sisi tunasubiria serikali itakayotoa uamuzi ni mfuko gani ambayo itakayotumika kwenye biashara zetu ndogo ndogo hizi za maji maji. Tofauti na biashara kavu, kwa mfano mchele, unga, wenzetu wanafungia magazeti, mfuko ya kaki, lakini sisi za maji maji hizi ina maana tutaathirika, kwa sababu mteja mwingine anaweza akawa hana chombo akafika, mimi sina chombo, ametoka nyumbani, tutafungia nini? Na mifuko iliyotoka pengine bei kubwa, utanunua kufatana na biashara uliyonunua, hailipi kufatana na ule mfuko kutoa bure kwa mteja. Kwa hiyo ndo sisi tutaathirika kwa hilo, wafanya biashara ndogo ndogo. Tunaomba waendelee kutusaidia sisi wenye biashara ndogo ndogo, maanake tutaathirika. Watatusaidia vipi hii mfuko ya biashara ndogo ndogo za maji maji hizi? Watusaidie hilo tatizo, tutalitatua vipi? Maanake wateja wengi, wengine wanaume wametoka kazini, anataka mbebe mke wake mboga, anashindwa kubeba.
Naitwa Saif Said Nassor. Mimi ni mfanyabiashara tu wa biashara hizi ndogo ndogo. Hali watu wamesikia katazo na sasa hivi yani kiufupi kwa asilimia kubwa wameacha. Wengi wanalalamika ni bei imekuja tangu mfuko mbadala au umekuja bei zake zipo juu kidogo. Na watu wengi wa madukani wanalalamika, wanasema mfuko kwa kuwa sasa hivi mifuko ile iliyopita ni wanatoa bure, wanapima bure, mtu akitaka mchele, akitaka nini anapimiwa bure. Lakini sasa hivi ile hali sasa hivi itabadilika. Sasa hivi itabidi kila mtu anunue mfuko. Mtu akitaka kununua mfuko itabidi anunue. Anataka mfano akija kununua unga nini itabidi anunue mfuko. So ile tena kupimiwa bure. Kinamna moja kwa sababu ni biashara kidogo itatuathiri, japokuwa ile sio sana, lakini kidogo itatuathiri kwa sababu mfuko mbadala utumiaji wake mtu akinunua mfuko leo ana uwezo kukaa nao siku mbili au siku tatu. Anaweza kukaa nao siku mbili au siku tatu. Kwa hiyo kama ile mwanzo mfuko akinunua mfuko wa plastiki leo, kesho aje anunue mwingine, kidogo itatuathiri.